Kuu katika kaunti ya Kitui KUSA wameandaa hafla ya uhamasisho kwa watu wenye ulemavu na kuwasaidia kwa viti vya magurudumu na chakula cha msaada. Muungano huo wa wanafunzi umeshirikiana na afisi ya katibu wa mifugo Jonathan Mweke ambaye amewapiga jeki kwa kutoa vifaa hivi kwa watu wenye ulemavu. Mwenyekiti wa KUSA Chris Muli amesema kuwa wataendelea kusaidia wakazi kama njia moja ya kuchangia maendeleo kwa jamii.
Nĩthĩawa ta communication team committee member.
So today we had an event ya disability awareness Kitui County that was organized by KUSA. Na tumekuwa na event successful, tumefurahi. We've created the awareness. Now going forward, we're going to have more of these events. We had incorporated many stakeholders including the private sector. Na tunasema asante sana kwa wale wametusupport na wale ambao watatusupport next time. Pia tutakuja kwenu to support.
Don't close your doors, don't shut your doors, because the events that like this that bring out the good in society. The events that like this that bring together the society. Na pia kwa wanafunzi, si eti tuko na mingi, lakini ile kidogo tuko nacho natakanga mtusaidie. So please.
Society is judged best not by how they support the strong within the community, but how they support those with big challenges. And these people you see here, hawa watoto na wengine ambao wako na disability ama they have challenges, and you have called us today, all of us, to be your partners as youth leaders. Tuhakikishe tumewasaidia wapate assisted devices, we create some awareness. Most importantly, tuhakikishe kwamba tusifocus sana na disability, to focus na ability, to focus na talanta, to focus na opportunities. Hawa watu wenzetu ile kitu wanapenda sana ni miradi kama hizi tumeleta leo, these assisted devices.